Rais Dr. John Magufuli alitoa ushauri kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini kuzungumza na watuhumiwa wa uhujumu uchumi ambao kesi zao ziko mahakamani ili kuandika barua za kukiri tuhuma hizo kwa sharti la kurejesha kiasi cha fedha walizohujumu. Katika kuitikia ushauri huo, mkurugenzi wa mashtaka nchini Biswalo Mganga aliwasilisha kwa Rais Magufuli orodha ya watuhumiwa 467 walioitikia wito huo, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 107 zinatarajiwa kupatikana. Profesa Anna Tibaijuka, mbunge wa Muleba Kusini, ni miongoni mwa watu waliotajwa kunufaika na fedha zinazodaiwa kuhujumiwa na mfanyabiashara James Rugemalira, ambapo alipokea shilingi bilioni 1.6 kutoka kwa mtuhumiwa, ikiwa ni msaada aliomba kwa ajili ya ujenzi wa shule yake iliyopo Dar es Salaam. Katika kuliangalia suala hilo, nimezungumza na Profesa Anna Tibaijuka kwa nini ameona umuhimu wa kurejesha fedha hizo.
Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Rais amesema kwamba kwa kuwa mchakato wa kimahakama unachukua muda mrefu, basi bora mtu akarudisha fedha pale zilipotoka, yani ukaweka status quo, ukarudisha status quo, basi kusudi ndugu yetu atoke jela. Kwa hiyo kamati ya swala hili wala sio langu binafsi, kwa sababu shule ni za fedha ni za shule, lakini mwenyekiti wangu mzee nani, katibu mkuu mstaafu Solomon Odunga na wazazi wana mwenyekiti wao Dr. John Kiaruzi wamekaa kwenye kikao wakaamua kwamba fedha zirudi, na mimi kwa kweli nashukuru kwa msimamo huo, kwa sababu ndio msimamo wangu pia binafsi kwamba kama itasaidia kurejesha status quo kusudi jambo hili liende mbele, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo ndio mantiki yake hiyo.
Bila shaka hapa tunamzungumzia mtuhumiwa huyo Bwana Rugemalira. Hizi pesa mlizopewa mchango zilikuwa zimekaa tu hazikufanya kazi kiasi kwamba sasa mnataka zikamlipie yeye?
Hapana, fedha zenyewe fedha zenyewe zilikwenda kulipa deni mkopo wa shule. Tulijenga bweni kwa fedha hizo. Kwa hiyo yeye alichangia, wachangiaji wengi walikuwa wanatusaidia kuondokana na mkopo wa benki. Lakini sasa taasisi kama hii inapoamua kurejesha fedha, basi fedha zitatafutwa, zitarejeshwa. Kwa hiyo sasa manake ni uamuzi. Fedha zingekaaje kwenye benki wakati zitolewa kwa ajili ya kazi ya kusaidia wanafunzi?
Umeshazungumza na Bwana Rugemalira kuhusiana na nia yako hii au nia ya shule?
Bwana Rugemalira sijazungumza naye kwa sababu kama unavyojua bado hajatoka, yuko ndani. Na katika hili sasa sisi hapa mtu unatimiza wajibu wako kwamba huyu mtu kuweza kupata sharti mojawapo ilikuwa ni kwamba wajaribu kurudisha hizo fedha ambazo zimeleta utata. Sasa hapo uungwana na tuseme kwamba maadili yenyewe ndiyo hayo, unarudisha fedha mezani kusudi ndugu yetu aweze kutoka.
Unadhani mkirudisha hizo bilioni 1.6 ataweza kutoka? Ni fedha ambazo ndizo anazotuhumiwa kuhujumu?
Sasa hili swala hiyo sio issue. Issue ni kwamba huyu mtu akiweza kurejesha zile fedha anapata uhuru wake kwa msamaha wa rais. Sasa msamaha wa rais unapotoka ni fursa adimu. Sasa fursa adimu hiyo ukiichezea utabaki kujuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikia kwamba sasa kwa upande wangu na upande wa shule, sisi tunashughulika na ule mchango tulioupokea, tunaurudisha mezani.